Guys,
We are good. How are you, Trudy?
I'm doing well, and you, Bolo?
Truly, I'm always on top of the world.
Eh?
Same answer every day.
Uko sawa?
Niko sawa, always top of the world.
Leo imekuwa siku yenu, the roast of you guys. Tunataka tu kusikia from your side, how has it been? Mmefeel aje? Wamewaguza, wajawaguza?
Mimi kwa kweli Trudy, wewe unajua vile mimi naguzwa pale kwenye mtandao. Unadhani wameniguza? Kwa kweli umeona kama wamenibembeleza?
Nyi wamewabombeleza sana. Eh.
Ah, bado. Mimi nimeroastiwa kwa mtandao was kushinda walivyo ni roast. But I'm happy that they celebrated us as well. They did.
Aha.
Yeah.
So hakuna kitu umeambiwa pale ukafeel, ai, hapa imeniguza jamani?
Amna. You cannot shame the shameless.
Hamna kabisa.
Yeah.
Bolo, na wewe?
It was good, they tried, but unajua sisi tunataka tunafinywa. Tunataka tunafinywa ingie ndani mpaka Miss Mueni atatemeka. Miss Mueni ni roho yake ni ngumu yani. Hata ndio nimpende alikataa mapenzi yangu. So lazima uguze uingize kabisa ndio. So it was good. We were celebrated.
Aha.
We loved every moment of it. Every celebrity shall be here.
Yeah.
But
And I know no, si kila mtu kubali kuja kwa roast. I'd like to know, why did you accept to come here to be roasted?
Because I want to hear one on one what people have to say about Mueni and Bolo. Sababu wengi wanakuwa haters. Lakini tulitaka kujua one on one people we have interacted with. And again, Mbugua is our client. Eugene Mbugua.
Okay.
Yeah. So, kwa maisha ni tit for tat.
Yeah.
Unanielewa, nipe nikupe ndo mchezo wa town. Yeah.
So that is the reason why you guys came.
Yes.
yeah, plus we also, people, it's not just about the roast.
Yeah.
It's a celebrating milestone, celebrating achievement, celebrating who you are as a brand. So this was also just to celebrate us as Bolo and Mueni and the brand we built. So apart from the roast aside, people just think it's about the roast, but I really want to advise people to come down here because it's not just about the roast. There's a lot of things happening behind the scenes.
Is there something that you guys have learned through the roast? Hiyo time yote mumeroastiwa mkaambiwa hivi, Bolo ukaambiwa umekaliwa, ukasema of course umekaliwa, umekubali, umekaliwa, juu Mueni ako na pesa, vitu kama hizo. Kuna vitu ambavyo maybe mmejifunza hapo?
Nimejifunza bibi yangu ako na wrinkle, mimi sijaiona. Babe, unakuwa na wrinkle?
Maybe kwa matako.
Iko?
Eh.
Kwa matako. Si dimples ziko kama una matako zina Dimples zile zinaitwa nini?
Zinaitwa love what? Oh, zile napenda, zile napenda.
Cellulite. Eh.
Zile chun.
Wrinkles zenye ninazo ni za tumbo peke yake, ubebea mimba.
Eh.
Zingine sizijui, labda wanipe.
Kuna zile za oh, unasema zile za matako zile nini?
Wewe ukiangalia Trudy, ukiniangalia nakaa kuwa na wrinkle kwa maisha yangu, mtoto kipotabo, mtoto mdogo.
Napenda sana. Aje sasa. Aje sasa.
Okay. Vile, like everything about the song, and I also saw Daktari Ezekiel Mutua akisema that song should be pulled down. So we want to hear from you. Fundi ni mmoja, of course, unaona outfit pale ni fundi alishona. What's your take on the song?
Unajua comeback ya mtu kwenye industry sina maswali kuihusu. However Bahati wants to handle his business, that is his own problem. Unanielewa? Yani mimi sina comment kabisa. Yani nitamsupport. Akitaka atoe nguo mwenyewe, nitamsupport. Akitaka atoe na mke wake, nitamsupport. Because at the end of the day, so long as he thinks he puts food on his table, aendelee tu. Amekaa nje ya mziki kwa muda. Amerudi. To appreciate the fact that amerudi because ni msanii mkubwa and the industry needs him. Yeah.
Okay, Bolo.
Trudy, mimi ni fundi wa nguo. Bahati amefanya muziki miaka ngapi? Over 10 years. Okay?
Yeah.
Meaning Bahati knows what he's doing. He's very good at his game. Ni kama mimi, fundi ni mmoja Africa and I'm the best in the industry. So kama maneno ya music ni Bahati ndio master. Mimi I fully support what Bahati is doing and he is in the right trajectory. So I keep on keeping into it because mimi kama fundi nikiambiwa nishone nguo, mimi nikiambiwa Bolo shona bikini, kazi yangu sio kuuliza maswali, kazi yangu ni how big is the bikini. So mimi I fully support what my brother is doing.
Aha.
Tukishona mabawa huwa hatupatii comments.
Yeah.
Hatuambii mbona mmeshona mabawa? Sisi ni kina nani? Akitoa wimbo kama mtu anatingisha kule kwa raha zake. Mimi sina la kuuliza.
Sisi tumelipwa. Bas, kaende kaende.
Bora pesa.
Yeah.
Bora pesa hii town.
Pale kwenye roast, mmekuwa pale kwenye roast na hii ni kitu ambayo watu wengi huzungumza sana kwa Mueni anaongea sana kukuliko. I don't know if maybe you guys mmekaa chini mkaongelelea hiyo story mkaona how are you going to go about it, ama you guys are still okay with it, like Mueni kwa interviews Mueni ndo anaongea sana kukuliko Bolo.
About what?
About her like talking.
My wife talking too much.
Yeah.
Hey.
Radio ya nilisikia inaitwa Mueni FM.
My wife is being paid to talk. Kampuni yetu inalipa Mueni kuongea. That is Bespoke City. Bespoke City Babies inalipa Mueni kuongea.
Yeah.
Right now she has an endorsement. She's being paid to talk. And there are more on the way. We are in the process of signing this contract. So it puts food on our table. It drives her straight to the bank. So my wife will continue talking, and very soon I am going to insure my wife's voice. So for every word my wife's going to utter, it will be insured. So kuweni very careful. Kwa nyinyi watu wa media, nyinyi Trudy. This voice is insured. So lazima next time ukifanya interview, you will pay. Sawa sawa.
For the voice.
You must pay to hear her talk. So be very careful.
Okay. Mueni, wewe, what do you have to say about it?
Kitu kimoja, when I was struggling nikitafuta kazi kwenye redio, nifanye constructive talking, hamkunipa kazi. Sasa hivi sihitaji kazi yenu, naongea ninavyotaka without control. Unanielewa? Na kama vile mume wangu amesema, I talk, I withdraw. Kwa hivyo ndo nasema mic test. Yaani hapa niko kwenye tizi za mdomo na gums. Kuongea nitaongea. Ndugu yangu, ndo nimeanza mic test kuongea. Kwanza wamefanya vibaya wakaniendorse kwenye deal. Kwa sababu nitaongea. Nitaongea mpaka Yesu arudi. Nitaongea. Nitalala nikitizi kuongea, niamke nikitizi kuongea, nitatembea kwa barabara nikitizi kuongea. Yaani mimi siwezi maliza kuongea. Kuongea nitaongea. Yes.
Na Bolo ako sawa.
Imekuwa hivyo, it's not, nothing is changing. Nyinyi ndio mmejua naongea.
It makes me money. Si unajua venye mimi napenda pesa.
Babe, kwani si nimekuwa nikiongea?
Anaongea mimi na mimi ndio na receive pesa.
But ulisema yeye ndo mwenye hela, wewe hauna.
Sasa naongea mimi natengeneza, mimi na receive pesa. Mimi at the end of the day or at the end of the month, mwenye ameongea kiasi gani na ametuletea pesa kiasi gani. It's the only thing that matters.
Okay, and let's talk about your issue with Oga Obinna. You guys have had back and forth hapa kule, mara kidogo nikaona Mueni akasema mnamuingiza kwa story zenu, and I would like to know issue kubwa yako na Oga Obinna ni nini? What is wrong with you guys? Ni nini mnapigania ama kuna kitu ambacho labda hamtuambii?
Oga Obinna is my number one enemy.
Why?
I have a very big personal problem with Obinna. Why? Obinna hates me. Obinna has, in his mind, he thinks that my wife is ako kwa level yake, and he feels that, we've been with women. So he thinks that my wife is part of that. Bro, my wife is on a next level. So that is the problem I have with Obinna. Obinna does not know that I'm way above him. And every time I do something, he tries to pull me down to his level. Why would you want to compare with me? Why are we even talking about Obinna? Ask me constructive questions, not Obinna. That level tulipita 2024.
But because you guys ni juu tumeona like kwa mtandao you guys, Obinna anaongea hivi, wewe unaongea hivi. Jana you warned him, ukamwambia atoe bibi yako kwa mdomo yake, vitu kama hizo. And so many people want to know kitu kikubwa ambacho mnasukumania na Obinna ni kipi? Kuna siri ambazo hutaki kutuambia Bolo, wanasema labda mambo ni mengi, sitaki kusema.
Mimi sina shida na Obinna. Obinna ndiye ako na shida na mimi.
Mnaweza kaa chini muongee, msolve issue zenu.
I cannot meet Obinna. Why else would I have that time to meet Obinna? That's why my wife has never commented about this issue. Because she does not have that time. It's me to deal with it. And I told Obinna, if he has a problem with me, let him face me directly. Na anisikii. And pale imefika sasa itabidi nime act.
What are you going to do?
You wait for it. The world will know what I will do to this guy.
Tunasikia side ya bibi yako labda.
No, my wife will not comment because it's me to deal with it.
Bolo, is that maybe the reason why you guys have been postponing your interview with Obinna?
Obinna begged me to do the interview for the last 2-3 years since my wedding. You remember my traditional wedding? Obinna has been on my DM. Not that now me, I don't share screenshots. But Obinna has been begging me over and over, Bolo, please, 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 please come for my show. When I eventually give him a show, now you see things have blown up.
Do you regret going to his show?
It's a good platform, I don't regret. But he has a problem with me. That one will have to square with him. But he has a very good platform. I respect his business, but I have a problem with him.
And apart from that, we saw the other day, of course, Mueni bagged a deal. Tukaona pale anafanya kama security.
Maybe tunajua rate card ya Mueni ni kubwa sana. Walikupea kama ngapi hivi?
Pesa taslim. Hii ni kunifungulia kwenye umbwa wanibwakie, unajua. Nikisema hela hapa wataanza kunitisha. Unanielewa? Ila jua it's worth my time.
Multimillion.
And it's worth me wearing a oversized boot na nguo ya security. Mimi anti nina hela. Sijasema kwamba sina. Na ukiona nimekubali kuvaa buti la jeje, ndugu yangu, jua dili ni nzuri.
And looking at the advert itself, I was going through comment section, watu wamependa sana, wanasema the script, the everything was top. How did you come up with the idea, like everything on the video? Uli come up aje na hii idea?
I don't come up with things. They move as I shoot. Yeah.
You didn't even plan, you didn't write down?
No, no. Nilitoka nikaambia Ben camera roll, tukashoot, muulize atakwambia. I don't plan because I am not the kind of person mwenye na cram script. Hapana. Mimi hata nikifanya advert zangu siku zote inakuanga one take.
Yeah.
It just comes automatically. Hakuna kitu niliplan. Just came automatically.
And you guys have been trending for the past 2 months. Mnajihisi vipi like kuwa on the limelight timeline, everything, every time people are talking about Bolo Mueni, Bolo Mueni, different stories. How is the
Sasa kama tuna trend kila wakati mwezi miwili, next week ni birthday ya Bolo. Naomba mnunue bando.
Birthday yako alikufanyia nini?
Birthday ya Bolo, sitaki kujua. Kwani tunashindana Trudy?
Yako Bolo ulifanyia nini? Wewe alikununulia gari?
Wewe unajua issue ya birthday hata sasa bado sijasamehewa na unaileta hapa kwa interview kwa nini?
By the way.
Si unajua nilikuwa nataka kumpeleka sherehe na akakataa. Na aka expose nyumba yetu na akaleta shida yangu kubwa kwa marriage.
So how did
So birthday yake tuwachane. Mimi ameniambia ni surprise, naongoja. I know my birthday is next week, that's all I know. And I know I have a surprise.
Trudy, just one thing is for sure, I want to teach him what it is to take care of a woman.
So he doesn't know.
Unanielewa?
Yeah.
Nataka kumfunza birthday ikifika mtu anatreatiwa vipi. Kwa hivyo Wednesday ni birthday ya Bolo. Naomba mload bando.
Bando.
Wednesday make sure umefika kwa ofisi Trudy.
Dafika.
Sababu mnasema tumetrend miezi miwili. Hii hapa ni ya kufufua makaburi.
Ni kama nanunua TZG ingine. Unajua mimi napenda TZG.
Tushashoka huko.
Ama babe sasa hii tunacheza na
Tushatoka huko. Hiyo ni ligi ya shilingi, tuko ligi ya dola.
hello.
Lakini Bolo unahisi vipi wewe mke wako anakupiga ma surprise left back yani every time, but as for you ana complain, you not even mbona?
Ni kama nanunuliwa chopa. Mimi ni bwana ya tajiri.
So wewe
Oh. Mimi ni bwana ya tajiri, so acha tajiri anipange. Mimi unajua nini napenda soft life. So mimi kazi yangu ni kutulia na bibi anipange.
Maybe as we wind up watu
We saw the other day you dressed the Kiokos for the pregnancy reveal na nguo zilikuwa zimeweza from the twin boys to Kioko himself na Wambo Ashley. Of course, tunajua they have their expectations. Maybe from your side, mna expect wakuwe na twins ama boy ama girl?
Sisi tunaomba mapacha ndugu yangu. Maombi ni ya magoti kwamba mapacha, watoto ni baraka. Kwa hivyo mimi nawaombea mapacha wengine waambao wafunge once and for all.
au unaongeza ngapi ufunge?
Mwaka ujao lazima niongeze. 2 more to go.
2 more. Bolo anataka 4.
Mi bado ni portable, very young. Kwa hivyo hata watatu naweza ongeza. Very young. Kwa hivyo I have 3 more or 2, yani roughly.
Wewe sasa unaingia ndani sana, imetosha.
Wacha tumalize.
Wachani kuingia mambo ya kifamilia, mambo ya bedroom.
Wacha basi tu atuharibu.
Mnaenda kuharibu kila kitu. Haya mambo ya bedroom, Trudy.
Hiyo ni umbea, lazima umbea itoke.
Nataka hata kujua mimi na mimi sasa siku napatiana mimba nataka kuuliza Trudy.
Hebu waambie ni watatu tu. Afu malizie.
Imetosha Trudy, interview
And
Wacha tuki
imekutosha.
as we wind up, tumeona
Bibi yangu amechoka na
wacha
ikisemekana marriage bamba mafala.
kona heels.
Maybe mmekubali kwa mafala?
Mafala tumeshakubali.
Nyinyi kama mafala mnasema.
Tumekubali ndugu yangu kwenye ndoa.
umekuwa mafala.
Ukijifanya mjanja uko nje. Ukijifanya mwerevu uko nje. Ukijifanya mjuaji na mbishi uko nje. Kwa hivyo kwenye ndoa marriage mamba mafala, tunakubaliana na hayo na tunayakabidhi, tunayahug and we accept. Mafala ndo sisi na marriage ni ya mafala.
100%.
Okay. Lastly, kuna watu ambao wamekuja kwa support leo. Tumeona Mheshimiwa Tabitha. So many people have been here. Maybe a message to everyone who came to support you guys tonight.
We love them. We treasure them. We value them. And we'll be there for them when they need us.
All right. Thank you so much, guys. We love you.
Bye-bye. I love you guys.
Bye-bye. Okay.